Tuangazie masaibu ya Waziri Linturi ambapo mchakato wa kumtimua waziri wa kilimo Mithika Linturi umeendelea hii leo. Hoja hiyo iliwasilishwa na mbunge wa Bumula Jack Wamboka. Mawakili wanaomwakilisha Linturi wamemtetea vikali dhidi ya shutuma zinazomkabili. Stanley Lugaria na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
If you wish to have a video against this video, bring that video, because you have a chance and the trial is still going on, so that we do not derail this process.
Vuta ni kuvuta imedhihirika baina ya upande mbili pinzani. Kamati hiyo teule wanakamati 11 inayoongozwa na mbunge wa kaunti ya Marsabit Naomi Waqo kama mwenyekiti na Robert Mbui wa Kathiani ambaye ni naibu mwenyekiti, ikishuhudia vuta ni kuvuta katika ushahidi uliowasilishwa, kila mmoja akiamba ngoma upande wake.
Letter written by PS Kiprono Rono, Daktari. Suspend distribution of NPK 10-26-10 fertilizer manufactured by Ken Chemicals Limited. The above matter refers. Following a spot visit by ministry staff led by the Principal Secretary to the counties and National Cereals and Produce Board Store, it was established that the above fertilizer being distributed under subsidy program may not be meeting the required standards as indicated earlier.
Ushahidi kutoka upande za wale wanaounga na wale wanaopinga kuondolewa kwa waziri umeshuhudia kutajwa kwa majina ya viongozi kadhaa serikalini, ikiwemo lile la mbunge wa Eldas Marianne Kitany, ambaye upande unaopinga umemtaja kuhusika pakubwa katika madhila yanayomkabili Linturi, kufadhili mswada wa kumuondoa afisini.
Accept being before this committee that was called or having a discussion with the so-called, with the person that you are referring to as a proxy. One wonders what is it that was being discussed.
Notorious Linturi. If there are serious allegations about him, they are made because they are true. And that's the only danger that I'm warning the committee about. That is the only context in which I tell you, because it is public knowledge that the man I represent was a victim of that public shaming, public vilification campaign on TV, on whatever.
Upande unaomtetea Mithika ukiongozwa naye wakili Muthomi Thiankolu umesuta upande wa pili na kusisitiza kuwa hamna sheria kwenye katiba zinazomweka waziri kuwa mshukiwa mkuu kufuatia utepetevu na usambazaji wa mbolea gushi kwa wakulima, madai yaliyokanushwa na upande unaoungwa ukiongozwa naye mbunge wa Nami na wakili wake Khaminwa.
Question, I need the chair to make a determination on it, Council. What's the problem with that?
I think he can be helped if he needs to clarify,
Yeah. Yes.
Okay, we'll proceed as your counsel check.
and then we proceed.
I think, Chair, the Act is an Act of Parliament, a subsidiary legislation that was made pursuant to the Constitution.
It's not being insolent. The questions that are being asked are inappropriate. They are questions that my learned friend could raise in his final submissions.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.